Karibu, naitwa Johannes John na leo tuna jambo ambalo tunataka tulizungumzie. Tunaenda kuzungumzia kitu kinachoitwa no contact rule. No contact rule ina maana ni tuseme ni kanuni ambayo huwa inatumika sana na wanandoa pale wanapofikia hatua kwamba wameachana kabisa, wamepeana talaka, hawataki kujuana tena. Basi huwa kuna kanuni kwamba hakuna mawasiliano tena. Kwa unajiwekea utaratibu wewe kama mwanaume au kama mwanamke kwamba sitomtafuta tena mchumba wangu, sitomtafuta tena ex wangu, kwa sababu either ya yale maumivu aliyokupitishia, au yawezekana usaliti aliyokufanyia, au yawezekana maumivu aliyokutengenezea kwenye maisha yako. Sasa inapofikia hatua ile kwamba inafikia kwa sababu ya maumivu yale makali ambayo yako ndani ya moyo, lazima utumie kitu kinachoitwa no contact rule, kwamba ni kipindi ambacho huwa kinapita baada tu ya kuachana, kwamba hutaki kabisa mahusiano na yule ex wako. Na hii inasaidia nini? Inasaidia kwanza kuponya vidonda vya maumivu ya mapenzi. Inawezekana unajiuliza, oh my God, vidonda vya maumivu ya mapenzi, ina maana mapenzi yana vidonda. Kwa yule ambaye uje umuulize, yule ambaye amependwa au amependa akasalitiwa, ni maumivu gani huwa anayapata? Ndio maana wengine wasipopata ushauri mzuri, wengine wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga, wengine wanachanganyikiwa kabisa, kwa sababu maumivu ya mapenzi ni kitu ambacho kweli kina athari kubwa, na hususan kama umeingia ukazama in deep, ukasema sasa nimekupa maisha yangu wewe mpenzi wangu, endesha jinsi unavyo. Unakuta anakumiliki kiakili, kimawazo, kimwili, anakuendesha na anafanya kitu chochote. Ina maana chochote unachokifanya kwenye maisha yako unakuta unamtegemea yeye. Sasa inapotokea hivi kwamba amedominate every sphere of your life, kwamba amedominate kila sehemu ya maisha yako, sasa inapotokea mkaachana, inapotokea akakukimbia, inapotokea akakuacha, lazima ubaki na maumivu, kwa sababu kwanza umekosa ule msaada wa lazima ambao ulikuwa unaupata. Pili, umemkosa mtu yule ambaye alikuwa ni wa thamani kwenye maisha yako. Tatu, unaona kwamba huna msaada mwingine wa kukutuliza. Kwa hiyo sasa inapofikia hivyo inatokeaga maumivu makali sana. Kwa hiyo kitu ambacho cha pekee cha kufanya ni kuapply ile no contact rule, yani hakuna mawasiliano tena. Ile huwa inaweza iende hata mwezi mmoja au siku 21, hutaki kabisa, na kama ikiwezekana ile namba futa. Sasa huwa inatokea mwingine umeshajiwekea ule msimamo kwamba sasa no contact rule imeshai apply sasa baada ya kupeana talaka na mpenzi wako. Unashangaa kabla ya hizo siku za kuponya yale maumivu anakuingilia. Yaani ina maana anataka aanzishe tena mahusiano na wewe. Sasa ningetaka nikuulize, je, wewe ungefanya nini? Umeshajiwekea msimamo kwamba sasa sitaki mawasiliano kabisa na huyu mwenzi, sitaki kabisa kujuana na huyu mwenzi. Alafu unashangaa kabla ya huyo huyo anaanza kutafuta, anakutumia message, oh my dear, sorry for that, I have mistaken. Na ukiwaza kabisa ni mtu ambaye alikuumiza akakutamkia, na muda mwingine alikufanyia kitu cha ajabu, hata muda mwingine kukuumiza kabisa physical ile, kukutia majeraha na mwishowe tena akakuacha. Sasa wewe unaweza uchukue hatua, lakini kitu ambacho kwanza nataka nikwambie, ambacho nakushauri kifanye kama ikitokea hivyo, kwamba yule mtu ambaye umeshajiwekea no contact rule, alafu muda ule wa kuponya yale maumivu haujaisha, yule mtu yule anarudi kwako, anaanza kutafuta, na kweli alikuumiza, lakini anaanza kutafuta. Lakini baada ya kuacha, kumbe wewe ulikuwa bado unampenda, una moyo, unamwaza, unafikiria. Sasa ili uweze kupona vizuri, ili uweze kuhisi yale maumivu yaondoke kabisa kwenye maisha yako, alafu sasa kiwe ni kipigo kwa yule mtu ambaye alikufanyia hivyo, bora kataa kukubali kirahisi. Haijalishi wewe ni mwanaume kwamba unatamaa sana na unampenda sana yule mwanamke, au wewe ni mwanamke unampenda sana, ulikuwa umedata kwa huyo mwanaume, unahisi akirudi kwako kwamba ndo atakuwa sasa amebadilika. Lakini nataka nikwambie kwamba unapomruhusu arudi kwenye maisha yako mapema kabisa, kabla ya kukaa kufuta maumivu na yeye kujuta kwa kile kitu alichokutumia, kumbuka atakuja kukuumiza kwa mara ya pili. Huwa ipo kanuni hivi kwamba mtu yeyote ambaye hajalipa gharama ya kitu ambacho amekifanya hawezi akakionea huruma.
Mtu yeyote ambaye hajapata maumivu ili apate jambo fulani, kulipoteza inakuwaga rahisi sana. Mtu yeyote ambaye hajasumbuka kupata kitu, hatokijali, hatokithamini, wala hatokiona ni kitu cha maana. Lakini inapotokea sasa ukatengeneza mipaka, ukajiwekea msimamo, ukajiwekea ile hali ya kutopatikana kwa huyo mwenza ambaye alikusumbua, alafu na ile ukaanza kuitimiza na kuifanyia kazi, utashangaa mwenyewe unapata furaha ya moyo, unashangaa unatengeneza mazingira mapya ya kuwavuta wengine sahihi. Kwa sababu gani? Kwa nini usimkubalie arudi kirahisi na umsupport? Oh, kwa sababu amekutafuta, mara alikuwa amekuachia mtoto, mara mlikuwa kwenye mahusiano mwanzoni mlikuwa mnapendana, basi kwa sababu amerudi ex wangu, ngoja nimruhusu. Kwanza, kitu ambacho inabidi ukijue na ni kosa kubwa sana ni kwamba siku zote usimpe mtu au mpenzi wako nafasi ya pili kama hajalipa gharama. Hicho ni kitu cha kwanza, kwamba ili aweze mtu kupata jambo lazima awe amelipa gharama ya kwamba anastahili sasa kupokea hichi, kwa sababu akishapata ile stahili ya hapo hakirudi hatokuumiza. Lakini kitu cha pili ambacho inabidi ukizingatie ni kwamba lazima na yeye apate maumivu yale yale ambayo alikupitisha, kwamba aone sasa ni yapi maumivu ya mapenzi yalivyo, au jinsi maumivu ya mapenzi yanavyouma. Akishaweza kuexperience hicho kitu, kwa sababu either amepoteza kitu cha thamani, hapo ndo ataweza kufikiria kwamba yes, I need to revise my mind, I need to come up with the new technique on how to handle the situation. Hapo ndo anaweza aje na afanye jambo la maana. Lakini usikubali kirahisi, hata kama ulimpenda, uliumia kwa ajili yake. Tofauti na hapo, atakuja tena akuumize, akuumize, akuumize. Na maumivu ya pili ya mapenzi yanakuwaga makubwa na yenye mateso makubwa kuliko yale ya kwanza. Na mimi nisingependa uumie kwa mara ya pili, na wakati uwezekano wa kutengeneza mazingira ya kuwavuta watu sahihi kwenye maisha yako inawezekana. Hapa duniani kumbuka, tunaishi tu mara moja, na hamna haja ya kusumbuka sana na watu, hamna haja ya kusumbuka sana na wapenzi wanaotuumiza, hakuna haja ya kukosa furaha na kupata furaha hapa duniani. Tutafute furaha, tuboreshe maisha yetu, tu move on, tuendelee na maisha yetu, tusianze kuwashikilia watu, kuwapa nafasi ya pili, kuwabebelea watu. Tutengeneze mazingira na nafasi kwa watu wengine wapya ambao sasa wataona thamani yako, wataitunza, wataiheshimu na watakupa chochote unachokihitaji, na furaha itadumu kwenye maisha yako. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itakufanya mahusiano yako yazidi kuwa bora kila mahali na dunia nzima iweze kupata mafanikio kila nyanja ya maisha yao. Asante sana.